Bwana, kijana ninayempigia simu siku ya leo ni kijana mmoja ambaye mziki, music ilimfanya akaingia pale katika Churchill Show. Alikuwa yeye na bradhake ambao walikuwa wanavaa vifanifani sana, mahappy socks ndo zilikuwa zao na kalakala nyingi tu sana, ikiwemo pinki, red, brown, white, green. Walikuwa wanachanganya kala sana. Walipokuja kwenye Limelight pale katika show ile ya comedy, wakapata nafasi kuingia pia katika vihoja mahakamani, wakafanya wale malegend wote wakatolewa, wakaingia wakapiga show pale. Huyu boy alijitokeza kusema kwamba ye na mamake haziendani, mamake mzazi haziendani, yani as in hafeel chochote. I don't know if he came to forgive his mom, but alikuwa anasema kwamba mamake alimfukuza akamwambia, bwana wewe ni mwanaume kajitafutie. So alisema public kwamba hai, mi bwana hata kifa leo ai hata siwezi enda. But someone who's fun by the way, leo hii napigia kijana mmoja anaitwa Mtumishi. Angalia kama tampata kwenye simu katika hii si ya kusahau. Namchagulia sisi ni tubarikiwa kwa sababu boy bwana, blessings upon blessings. Mtumishi, inakuwaje bro?
Oh yes. Inakuwa viti bili.
Uko maeneo gani kakangu?
Mimi niko maeneo tu ya Kawangware kama kawa.
Ongwaro.
Ungwaro, nilikwambia Nairobi ndio title ziko.
Si Western.
Western unaenda kama mwanakijiji.
Wazazi walikuzaa wakakuita Gilbert Wanyonyi, wewe ukajiita Mtumishi.
Eh, kabisa. Barasa Wanyonyi. Talanta ikaniita Mtumishi.
Kwa mpigo tena zaidi kaka.
Ehe.
Sababu ambayo nikupigia simu leo hii, kuna kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Naam. Hizi ya kusahau.
Tunapigia Mkenya simu, alafu anatuambia incident moja ambayo iliwahi kumtokea maishani ambayo mpaka leo anaikumbuka.
Ehe.
Ndio maana tumesema tukutafute wewe utupe bosi wangu.
Eh. Ehe, asante. Unasema ile kitu sitawahi sahau.
Paka maisha yako yote bado uko nayo mpaka leo, aidha ukiwa mdogo, ukiwa secondary,
Ile eh, ehe.
ukiwa mkubwa hivi hivi.
Eh, nikiwa primary mwalimu wa hesabu aliniambia nina masikio makubwa na hayashiki hesabu, na nikaangalia ni ukweli, nikapata E, nikakuwa entertainer.
Bro, unanipa skit ama hii ni kweli?
Hata alikuwa namesake, lakini alikuwa wa kike, alikuwa anaitwa Wanyonyi, Mrs.
Ehe.
Wanyonyi, namkumbuka vizuri sana pale Dagoretti
Akakwambia wewe masikio yako Dagoretti?
Muslim Primary School. Alafu sasa unajua alikuwa usiwaona anaitwa Mrs.
Eh.
Wanyonyi, alafu alikuwa wa lugha ya nyumbani pia.
Kwa hivyo ilikuwa mnafanana, ni magwengmate, ni ma namesake.
Sasa alikuwa anasema wewe ni mtu wa nyumbani, unaniaibisha, una masikio makubwa na hayashiki hesabu. Na nikajiambia hiyo hesabu nitaanguka, nilijiambia
Na ukaanguka kweli.
mpaka form 4 nilipata E.
For real bro.
Ukweli ukweli kabisa nilipata E na nashukuru Mungu nikakuwa entertainer.
Ukaigeuza ikakuwa entertainment.
Bas sai, na nikashukuru sana. Kumbe ilikuwa na sababu. Sikudanganyi, hata ukataka bili nikakuletea makaratasi yangu.
Nitaona
Form 4 nilipata E, primary nilipata E.
kwenye hesabu tu, lakini si masomo mengine.
Hesabu peke yake.
Mengine ulikuwa vizuri.
Ah, hiyo ingine nilikuwa sawa sawa.
Bosi wangu bado. Maana wanasema result slip haidetermine pay slip.
Sasa vile wewe jina yako inaitwa Bili, unalipa tu mabili.
Kwa mpigo tena zaidi. Na nilipata B by the way katika KCSE.
Ah, unaona sasa mkubwa wangu eh?
Kwa mpigo tena zaidi. Shukrani sana Mtumishi kuongea nasi leo hii.
Wazi, nashukuru kakangu.
Mchungaji yuko wapi?
Anachunga, mi natumika.
Enjoy your evening bro.
Shukran sana.
Pigo tena zaidi, na hii si ya kusahau.